Unasikiliza Chill na Sky.
Nimetokea Nakuru, yes.
Okay. Nakuru, kwa mfano kama hapa Tanzania, mkoa wa kwanza mkubwa ni Dar es Salaam, baadaye unakuja Mwanza, afu unakuja Arusha. Kwa kule Kenya Nakuru ni wangapi?
Nakuru ni kama Arusha. Kwa ajili ukiangalia Dar es Salaam ni kama Nairobi of course.
Ah, yeah.
Mwanza tunaweza fikiria labda Mombasa.
Ah, okay.
Alafu sasa Nakuru inakuja probably sababu Nakuru si kubwa vile.
Mm.
Si kubwa vile.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo umezaliwa Nakuru.
Nimezaliwa Nakuru, nimelelewa Nakuru. Nairobi nilienda university chuo kikuu, nilikuwa chuo kikuu University of Nairobi na basically hiyo ndio ilikuwa journey yangu ya kwenda Nairobi.
Mm. Mm.
So nimeishi Nairobi for about 3 years. No, not 3 years. 5 years now. 5 years now.
Ah,
Kwa sababu nili relocate immediately after university, nikawa nili relocate kule Nairobi.
okay.
Yeah.
Sasa kule Nakuru ulizaliwa kwenye familia ya kawaida, familia ya kitajiri au familia aina gani?
Ni kawaida tu.
Okay.
Very, very ordinary. Mamangu, babangu na mdogo wangu, kakangu.
Ah, wazazi walikuwa wanafanya shughuli gani?
Yeah. Mamangu alikuwa tu business woman at that time, alikuwa anafanya biashara ya kuuza nguo.
Mm.
Alafu naye babangu alikuwa technician wa kutengeneza mamashini, computers and such.
Mm. Oh.
So basically ilikuwa very simple family unit. Babangu alifanya kazi sana ili tuweze kwenda shuleni. Tukaenda, mimi mwenyewe nilienda shule Kenya, alafu pia nikafanya my O and A levels kule Tanzania, I mean, kule Uganda, Kampala.
Oh.
Yeah, so nice family, small unit. I think that's why nimekuwa very reserved and conservative na kwa ajili ya vile nilivyolelewa.
Mm. Okay. Na baba na mama hawakutaka kuongeza?
Au kutaka kuongeza wengine.
Okay. So kuimba ulianza kuimba ukiwa Nakuru au?
Nilianza kuimba nikiwa Nakuru, lakini ilikuwa just kujaribia. Ile nilikuwa na fascination about music kwa sababu nilikuwa nasikia beat fulani, nilikuwa nasikia mimi career yangu ilianza wakati ya kina Issa Nameless
Mm. Ah, yeah. Yeah.
walipoanza.
Boom boom bani, yeah.
Exactly, akina Issa, akina Nameless, akina Wahu.
Yeah, sure.
Later on Wahu na Amani wakaingia kwenye industry.
Mm.
So mimi nilikuwa najiuliza mbona nisifanye kitu kama hiki?
Yeah.
I feel like yes, naweza fanya kitu kama hiki. So nikaenda nikamwona producer fulani kutoka Nakuru, tukafanya something very small.
Mm.
Then after that vile nilipoenda Nairobi nilikuwa nafanya volunteer work na Jaza Lori Initiative. Kuna initiative fulani ya kukusanya chakula la kupeleka kwa in places kama Turkana. Turkana ni sehemu fulani Kenya ambao kuna drought mbaya sana.
Mm. Yeah.
So once in a while watu kutoka Nairobi, Nakuru, Mombasa and such places, big big cities, huwa wanakusanya chakula alafu napeleka kule.
Okay.
So nilikuwa kwenye initiative kama hiyo, alafu ndo nikakutana na wasanii wengine, producers, and that's how career yangu ilianza.
Okay.
Just like that.
Huyo producer ni mkubwa ulikutana naye?
Nilikutana na Ogopa DJs. Initially nilikutana na Yulopa.
Ah, yeah, okay. Mm, Ulopa Ngoma.
Yes, nilikutana na Yulopa Ngoma, lakini at that time hakuwa Yulopa Ngoma, alikuwa anafanya kazi Samawati Studios.
Mm.
So akanialika Samawati, akaniuliza kama naweza kuja nifanye something tusikie tu kama I can sing.
Ah,
Nilikuwa nimepatia ile demo yangu kutoka Nakuru.
yeah. Okay.
So nikaenda nikafanya another demo kule Samawati, na hiyo demo ndo nilipeleka sasa Ogopa.
Mm.
So from there vitu tu zikaanza ku happen, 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 happen.
Oh. Ah, so hapo ulikuwa tayari ushajiunga na chuo kikuu?
Nilikuwa nishajiunga na chuo kikuu.
Okay. So chuo kikuu ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasoma product design.
Ah.
Yes.
Kozi gani hiyo? Mtu akitaka kumuelewesha.
Product design iko under the School of Art and Design.
Mm.
So ni product ni no, ni what do I call it? Course. Mtu semaje course na Kiswahili? Ni course ya sema tu course ya ni course ya kutengeneza vitu, ubunifu.
Kozi, yeah, kozi, yeah. Yeah.
Yani ni basically about usanii, ni just usanii, ni art.
Ah, okay. Oh, mm, okay.
Nikitaka kutumia matope kutengeneza vitu, such kind of thing.
Mm,
So product design basically is about that. Kujua how kutumia leather, kujua kutumia plastic and such.
mm,
So ukitaka sa for instance kutengenezea mtu kiti, unaenda through a course such as product design ili uweze kujua kutengeneza kiti vile inavyofaa, ili isimuumize mtu mgongo, ama mtu probably ana shida mgongo ajue kiti fulani ndio imetengenezwa na certain designer ndio iweze kumsaidia kuheal or something of the sort.
yeah. Mm, okay. Mm, okay.
So product design is all about kutengeneza sustainable designs for everyday living.
Mm, So kwa binti ambaye ametoka Nakuru ilikuwaje? Kwa sababu najua kozi ambazo unazifikiria, okay, ni sheria, unafikiria business, unafikiria uchumi na vitu kama hivyo. Hivi hizi ni fani za ambazo watu wengi sana hawazisomi. Kwa nini wewe ulifikiria kusoma kozi hii?
Kosi ni kwa ajili ya mimi kuwa Kampala.
Ah, okay.
Kwa sababu Makerere University ina course kama hiyo, lakini I don't know, labda tu ni destiny. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda usanii sana kutoka niwe very very young.
Okay.
So nilikuwa natarajia at one point in time this is what I was going to do.
Yeah, sure.
Then kufikia sasa shule ya upili nikaanza kufanya art pole pole, nikiingia O level, yani A levels pia nilikuwa nafanya art pia. Alafu sasa nikasikia naweza fanya degree in art as well, why not?
Yeah.
So immediately after that nikasema yes, this is what I'm going to do. Alafu sasa uzuri ya product design ni unachukua art alafu unaingiza biashara pale ndani. So inakufunza how to be a business person ukitumia usanii.
Okay, yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, umefika Nairobi, Ogopa DJs ambao unasema mlifahamiana katika hiyo shughuli za kule Turkana.
Yes.
Okay. So nataka nijue sasa kazi rasmi na Ogopa zilianzaje na ulijisikiaje? Ilikuwa ni katika mazingira gani? Yeah.
Vile nilikwambia awali, hapo awali nilichukua demo yangu alafu nikapelekea Ogopa DJs. So waliposikia wakaniambia njoo, labda tunaweza kuhitaji kwa background vocal ya wasanii kadhaa. Ya kwanza ikakuwa ya Jaguar.
Okay.
Kumbuka tayari tayari nishampata wangu.
Wimbo gani? Ah, yeah, okay. Yeah.
Ilikuwa sauti yangu. Ya pili nikapatiwa project na Trapi, pia ilikuwa kutoka Ogopa. Tatu nikapatiwa Kenzo.
Okay.
Hizo zote nilikuwa nafanya tu background vocals, nafanya chorus hapa, chorus pale.
Yeah.
Ile I think producer wangu Lucas Bikedo alikuwa anajaribu kutafuta sauti yangu, kujua sauti yangu itafaa nini ama itaweza kuwekwa wapi.
Sawa sawa.
Then nikaambiwa kuna msanii kutoka Tanzania anaitwa AY.
Story nzuri inaanzia hapo, eh?
Oh, nikaambia ati nini?
Na wewe ulikuwa unamfahamu?
Wataka of course nilikuwa namfahamu, unajua AY ameweza kucollaborate na wasanii wengi sana kwenye nini East Africa nzima.
Okay. Kweli, kweli.
Afrika Mashariki kila mtu anamfahamu AY kwa ajili ameweza kuenda Uganda, nafanya kazi na wasanii kutoka Uganda, na kuja Kenya nafanya nini project na watu na wasanii kutoka Uganda, I mean Kenya, pia Rwanda hivyo hivyo.
Kweli kabisa, yeah.
So anatambulika sana East Africa.
Sana.
So nilipoambiwa tu ati kuna project kutoka AY, probably tungetaka ufanye chorus, nikasema ah, me, are you sure? Are you sure me? And that's how everything started, kwa sababu hiyo confidence tu, kupatiwa confidence na msanii mkubwa kama AY ilinipatia motisha.
Okay. Yeah.
Mimi nilikuwa najua sasa from here there's no turning back, there's no turning back.
Yeah, kweli. Kweli.
So from that time ndo nikakuja, the first time kuja Tanzania by the way ilikuwa kwa ajili ya kufanya kazi na AY.
Kweli. Au kwa ulifanyia kwa B Hits, sio? Na Hami B.
Yes, tulifanya kwenye yes,
Okay. Sasa ndo mkafanya leo.
Ndio tukafanya leo remix. In fact tulikuwa tumefanya ngoma nyingine before lakini haku release.
Okay. Oh.
Kunaitwa Asante. Ame release, yeye amefanya sasa na Dela, yeah.
Ah, hii ambayo alifanya sasa hivi mwaka jana.
Yes.
Aliniambia nishawahi kufanya naye interview.
Yes.
Yeah, sure. Kipindi uliimba vile vile kama ambavyo ameimba sasa hivi huyu.
Exactly.
Ah, okay.
Yeah. Lakini sasa at that time sikuwa available for the video.
Ah, okay.
So akasema ah, ina shida, wacha tu tutafanya version mbili alafu tujajua vile tuta proceed from there.
Okay.
So kwa uzuri kulikuwa bado na remix alikuwa anataka kufanya leo at that particular time. So akaniambia njoo studio usiku, tumemaliza kufanya shoot zetu ni nini. Siku akaniita, nikaitwa, nikapelekwa studio Hami B, tukafanya recording, and that's how I feel like maisha yangu ilibadilika kutoka hapo.
Okay.
Yeah.
Sasa na sasa baadaye ndio ukaja ukatambulishwa sasa au ukajitambulisha na wimbo Mama.
Mama.
Okay.
Yeah.
Ule Mama ulikuwa ni wimbo ambao umetunga tu kama kujielezea kama msanii ama ilikuwa ni hali halisi katika maisha?
Ilikuwa hali halisi lakini si kwangu, sio kwa maisha yangu, ilikuwa kwa maisha ya rafiki yangu.
Ah.
Mi hupenda kuangalia situations zangu na watu around me, marafiki zangu, familia, alafu natunga nyimbo kutoka situations kama hizo. Kwa sababu kutoka situations kama hizo ndio unaweza kuweza kurelate na watu so much better. Kwa ajili mtu atasikia huu wimbo alafu aseme ah, but then nimekuwa nikipitia jambo kama hili, sikufikiria kuwa inaweza kuwa ni wimbo.
Yeah. Kweli. Kweli.
So That's what I did. Kuna rafiki yangu alikuwa anataka sana kuwa na jamaa fulani, lakini wazazi wake hawakuwa wanamtaka.
Mm. Yeah.
So hiyo explanation ilikuwa inabidi aweze kupatiana, ambie, "No dad, you see, rafiki yangu tunampenda."
Yeah.
Sita wewe ulikuwa kwenye situation mwanzoni, eh?
Mm. Yeah.
Sita pia uliambia kina shosho bwana.
Kweli. Yeah.
Shosho ni yes, ni bibi, yes.
Ka bibi. Bibi, yeah. Yeah.
So from mama ndio again watu wakaanza kuona, ah, kumbe anaweza kuimba peke yake kivyake bila kuwa na collaboration.
Mm. Sure. Sawa sawa.
Yeah, so that was Mama. Then after that just exactly.
Sawa sawa. Kila kitu kikawa kinakwenda vizuri. Na Ogopa, Ogopa, ukizungumzia Ogopa unamzungumzia nani?
Namzungumzia Lucas kwa sababu yeye ndo alikuwa producer, I rather yeye ndio producer pale Ogopa.
Lucas, aha. Mm.
Alafu pia Francis, lakini Francis ni more of mfanyabiashara.
Mm. Ni ndugu hao?
Yeye hapana, lakini wamelelewa pamoja.
Partners. Ah, okay.
Yes, wamekuwa marafiki tangu utotoni, so wame carry on your relationship into adulthood, into biashara.
Yeah. Mm. Biashara nini? Yeah.
Yes, na familia zao ni marafiki, such and such.
Mm. Okay.
Yeah, so Lucas, nikizungumzia Ogopa mimi mostly huwa nazungumzia Lucas kwa yeye ndo alikuwa producer wangu.
Oh yeah, sure.
Yeah.
So, miongoni mwa track zako nyingi nzuri ulizozifanya, ile ambayo ilifanya vizuri tena na zaidi ni ile ulifanya na Maria.
Chokoza.
Chokoza, bonge moja la ngoma.
Nilijua, yani
Yaani huo wimbo sijui mlitunga vipi?
aha.
Mlitunga wenyewe wimbo?
Tulitunga wenyewe.
Mlikuwa mliamkaje siku hiyo kutengeneza wimbo mzuri hivi?
Tulikuwa tunashinda tukizungumzia kufanya collab ama kufanya kazi pamoja, Maria and I.
Mm.
So siku moja tukaenda tu studio tukasema bila tumalize kazi kwa sababu tumeshinda tukiongelea, tumeshinda tukiongelea.
Yeah.
So ilikuwa mimi, Maria, Mustafa, alafu rafiki yetu mwingine anaitwa Alpha Fakoli, pia ni msanii.
Mm. Okay.
So sisi wanne tukiketi pale tunaandika tu line after line. Hata haikuwa ati that serious, ilikuwa just having fun. Tulikuwa tunaandika tu tuki have fun with it.
Mm.
Then we had a song. Tukaingia kwenye booth, record, and that was it.
Ah, I see.
And that was it.
Na nimegundua kwenye mziki nyimbo nyingi zinazofanya vizuri ni hizo ambazo mnakuwa mmezifanya kama mna having fun tu na nini, na ukiangalia wimbo ulikuwa tu kama vile jamaa na kutaka na nini na juu au sio?
Exactly.
So hayo mliokuwa mnayaimba na vitu kama ni vitu ambavyo najua vinawatokea sana, au sio?
Of course, ukienda kwenye club Kenya huwa tunawaita team mafisi, eh?
Mm. Team Mafisi. By the way, nalionaga hilo neno lakini sijui maana yake. So Team Mafisi maana yake ni mtu wa aina gani?
Team mafisi ni basically jamaa huwa anaenda kwenye club lakini anatarajia ataweza kutoka na chips funga.
Eh. Eh.
Unajua?
Ah, msichana wa bure bure hivi.
Exactly. So yeye kwake ni amnunulie mwanamke maybe like a drink, akitarajia probably ataweza kuzungumza naye for an hour, 2 hours, then after that aanzishe conversation in a different way, apeleke conversation sehemu fulani nyingine.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Okay.
So hao ndo tunaita team mafisi na hao ndo tulikuwa tunaimbia Chokoza. Kwa sababu sometimes kama mwanamke unataka tu kwenda ku have fun na rafiki zako, utakuta just kata maji tu kidogo, alafu after that uende nyumbani upumzike.
Mm. Yeah. Yeah.
But kuna maboy huwa hawaelewi hivyo, au akiona tu group of girls wako peke yao, kuna mwanaume pale, ah, mimi ndo nitakuwa the leader pale, mimi ndo nitakuwa, yeah, the lion in the pack.
Okay.
But sometimes it's not the case.
Yeah, sure.
So tumekuja tu kuchokoza. Alafu the funny thing about mademu wakienda out peke yao, huwa wanaenda out ku have fun, lakini vile wao huvaa, vile wao, yani it's an event.
Mm. Yeah.
So that's the reason why tukasema tumekuja tu kuchokoza, haupati nafasi.
Sasa. So Mari ni rafiki yako kwa kawaida.
Maria rafiki yangu, yes.
Sasa hivi yuko wapi? Msikie kidogo.
Yeah, alichukua break kiasi kwa muziki kwa hajaolewa bado, lakini pia unaweza mpigia simu umuulize.
Mm. Au ameolewa? Yeah, sure, kweli.
No, but Maria alichukua break kidogo tu kwenye mziki kwa sababu alikuwa na project zake zingine alikuwa anafanya aside from music.
Okay. Yeah.
Alafu pia unajua muziki inaweza kuwa stress, eh?
Mm. Mm, kweli.
Sometimes inakukula kichwa sana. Kama for instance mimi 2014 yote siku release ngoma until mwisho wa mwaka.
Mm. Yeah.
That's when nili release Nikimwona. The reason for that is because nilikuwa na feel ni kama sikuwa in the right state of mind ya kurelease ngoma. Sikuwa na feel ni kama nimeweza kuachieve ngoma ya kurudi kwenye industry, na kwa ajili contract yangu naogopa ikaisha 2013.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu the new song, yani the new song nilikuwa nafaa kurelease ilikuwa Inafaa kuwa under me as an independent artist, si kuwa under any label, under any recording studio.
Mm. Yeah.
So lazima ningefanya kazi yenye na feel sawa, hii iko tayari.
Okay.
So sometimes muziki inaweza kula kichwa, inabidi ukuwe in the right state of mind ili uweze ku release something yenye nini mafans wako wata appreciate.
Okay. Yeah, so kumbe mkataba na Ogopa uliisha.
Uliisha, yes.
Okay, haukutaka kuongeza.
Sikutaka kuongeza kwa ajili kuna feel ni kama nataka kufanya vitu vyangu mimi mwenyewe.
Mm.
Because sometimes hata we mwenyewe unakumbuka 5 years ago, no, 3, 2 years ago tulikutana na wewe, ulikuwa unafanya something different.
Yeah. Sure.
2 years later umedecide, ah, acha mimi nianzishe kazi yangu, mimi nitakufanya hivi, nitakufanya hivi.
Yeah. Mm.
So pia mimi kama msanii nilikuwa na feel ni kama kuna vitu ningependa kufanya, lakini sitaki kushinda nikisema, nikiambia kampuni fulani nitakufanya fanya hii, fanya hii, kwa sababu pia hao wana idea yao ni ya nini wanataka nifanye as an artist.
Mm.
So but at the end of the day, ukiwa investment ya mtu mwingine, anataka wewe ufanye kazi vile yeye anataka, kwa sababu ana strategy yake kwa ajili yako.
Mm. Yeah, sure. Mm.
So sikuwa nataka hivyo tena. Mimi nilikuwa nataka kujaribu, nilikuwa nataka kujichallenge, nilikuwa nataka kujipatia, yani nilikuwa nataka kupatia hiyo, nilikuwa nataka kujipatia hiyo challenge, nije Tanzania on my own accord, nikuje nifanye kitu nafanya sasa hivi, niende sehemu fulani nyingine nifanye what I want to do.
Yeah. Vitu vipya. Mm.
So yeah, it's been quite interesting and so far so good, I'd like to think.
Na hujajutia, hujaona kuna kitu kimemiss labda?
Of course, kila time nashinda nikilearn a new thing, new things. Kuna vitu, of course, an outsider akiangalia ndani atasema, "Ah, mbona asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye hivi?"
Yeah. Mm.
Lakini every day ina strategy yake. Pole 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 pole.
Kweli.
Siwezi anza tu vitu tu just like that. Ukianza vitu haraka sana utaanguka. So pole pole nashinda niki learn new things every other day.
Yeah, kweli.
Copyright, for instance, saizi Kenya, Kenyan musicians ama Kenyan industry iko so big on copyright law.
Mm.
So hivi vitu kama hivyo tunajaribu kulearn, tunajaribu kuestablish union zetu kama wasanii, ili hata kama tunaenda kwenye president, for instance, tumwambie we want this bill to be changed into law, tunaenda na a kind of knowledge, unajua, eh?
Yeah. Mm. Mm. Yeah, kweli.
Tunaenda kumwambia mambo ambayo tumefanya research na tunajua nini tutaka kuachieve.
Okay.
Yeah, so every day is a learning process.
Sasa. So unafanya filamu pia, unafanya tamthilia pia, au sio?
Yep.
Tamthilia ya mwisho ambayo nilikuona ilikuwa DSTV, sio? Ilikuwa inaitwa Sumu la Penzi.
Sumu la Penzi.
Ulikuwa unaigiza kama nani mle?
Kaiva.
Ka Eva.
Yes.
Okay. Experience ya kuigiza, kuna ugumu wowote, challenge ambazo umezipata kama mwigizaji?
Definitely. Kwa ajili, first and foremost, mimi sikuwa mwigizaji nikiingia kwenye music industry.
Mm. Yeah.
Ukiangalia the time nimekuwa mwigizaji na time nimekuwa msanii wa kuimba, two completely different.
Mm.
Alafu pia energy yenye nilikuwa nayo mwanzoni kwenye music industry na ukiangalia sasa kwenye acting, completely different energies as well.
Mm. Yeah. Yeah.
So changamoto nimepata sana ni ile acceptance.
Mm.
Initially, unajua mimi niliingia kwenye acting through Sugar. Nilifanya cameo kwenye Sugar.
Ah, kweli kweli, yeah.
So after that nikaanza kupigiwa simu na maproducer, naambia niaje, kuna show fulani tunafanya, sijui ukuje unaweza audition uone kama unaweza, kama utapata well and good, kama utapata ni sawa tu, lakini njoo tufanye audition tuone kama unaweza kufit the role.
Yeah. Mm. Mm.
So producers kama wawili, watatu, wanne, watano, wa sita washinda wakinipigia simu wakiniambia njoo, njoo, njoo. So nikasema, ah, sawa basi, acha tu nitaenda nifanye. Lakini sasa wajua nilifanya only show moja, nilifanya tu Sugar peke yake.
Eh,
So of course actors na actresses wengine wamekuwa in the industry for a very long time, wanakuja wanapata nimepata role fulani, wanashindwa kwa nini basi mnaniacha mimi nimekuwa kwenye industry miaka kama 10, huyo ameingia miezi.
kwa muda mrefu, yeah, uzoefu. Yeah. Wengine watasema labda kwa sababu wewe ni mrembo nini, yeah, sure.
Exactly. Alafu kulikuwa na story, ah, kwa sababu tu ni msanii, mnataka show yenu iweze kupata some kind of marketing of sorts.
Yeah. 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 Kwa sababu yako.
Ati yeah, si kwa sababu ana talanta, ni kwa sababu tu mnataka show yenu iwe iende in a certain direction.
Yeah. Mm. Mm.
So of course nimesikia a lot of talk about this and that and this and that, watu wameshinda wakiongea wakisema, lakini mi sijali. At the end of the day, kama kuna producer anataka kufanya kazi na mimi, mi sitakataa, because at the end of the day again ni portfolio yangu mimi najaribu kuipanua.
Yeah. Mm. Kuipanua. Mm.
Ndio kama kuna kazi ya uigizaji nafanya, kama kuna kazi ya muziki naifanya.
Yeah. Yeah.
At the end of the day, any entrepreneur ama anyone who's in whatever industry, unajaribu kuwa na multiple revenue streams. Kama pesa inaweza ingia kutoka hapa, hapa, hapa na hapa, Why not?
Yeah.
Kama tu unaweza tengeneza pesa kama umelala, why not? You know? So yeah, basically mimi kumekuwa na hiyo changamoto, lakini nachukua everything slowly by slowly.
Okay. Okay, kwa hiyo unategemea kufanya vitu vingi zaidi pia vya kuigiza au ndo mwisho?
Kuna vitu vingi sana nafanya hata sasa hivi.
Ah,
Kuna show fulani nafanya inaitwa Scandals Kibao, ni show ya Samora Productions, lakini it's for local TV K24, I mean sorry, KTN.
yeah.
KTN kule Kenya, ya Nairobi Kenya.
Nairobi, yeah. Mm.
Alafu pia bado Sumu la Penzi tunarejea kwa sababu tulikuwa on a production break, lakini tumefanya another 26 episodes, tutafanya another 26.
Okay.
Kwa hivyo itakuwa quite a long show.
Oh, nyingi. Kwa hiyo zile tukimwona Avril anaongea ni zile amezicram au unaongea tu?
Yeah. Yes, kuna script, yes.
Mm.
Unapatiwa script, unaambiwa hii ndio storyline, lakini si vizuri kucram kwa sababu utasahau.
Oh, yeah, sure.
So ni vizuri kujua story vile umeambiwa unafaa kuinternalize.
Mm.
After kuinternalize basi unafanya lines, lakini unafanya lines vile wewe umezielewa.
Ah, okay.
Sometimes yes, ni vizuri kufuata script word for word, lakini kama hukuelewa basi hutaweza kupatiana emotion, hautaweza kuigiza, so to speak.
Mm. Mm. Kweli, kweli. Yeah.
So saa zingine ni kucram, lakini lazima kucram na ukuwe na emotion, uelewe story yenyewe.
Okay. Sasa hivi uko na uongozi mpya Kaka Empire. Okay. Na tunaona jinsi Rabbit ambavyo ana ideas mpya ambazo za kibiashara na nini. So far mahusiano katika kampuni yakoje na kunufaisha unaona?
Yeah, definitely. Kwa ajili one of the reasons why again nilifanya release zangu 2014 mwisho wa mwaka, kwa ajili sikuwa na management.
Mm.
Nilikuwa nataka kuingia kwenye kurudi, yani ku reinvent myself, lakini nifanye reinvention na nikuwe na proper management.
Mm.
In that ukitaka kuwasiliana na mimi au ukitaka kufanya kazi na mimi pia unaweza zungumza na management. It's more professional, yeah?
Yeah, kweli kweli.
It's much more professional. So uhusiano wetu umekuwa poa.
Mm.
Manager wangu Dennis is actually a partner at Kaka Empire. Huo ndo tuna mahusiano naye.
Ah, okay. Okay.
Na so far so good. Sijapata shida yoyote mimi.
Okay.
Yeah.
Na kuna wakati ulikuwa kuna merchandise zinafanya ukafikiria kufanya headphones nini, baadaye kimya sijui, lakini juzi Rabbit akaniambia zinakuja.
Headphones, yeah.
So kweli zinakuja?
The reason why niliacha kuzifanya for that particular point in time ni kwa ajili ilikuwa project under the Ministry of Science and Technology kule Kenya.
Ah, okay. Yeah.
So watu nilikuwa nafanya project nao walikuwa slow kiasi, eh?
Slow, yeah. Na serikali tunajua vitu vinaenda.
Exactly. Alafu mimi wajua niko na brand.
Mm. Mm.
Sasa in fact sikupenda kuwa nili announce, singe announce.
Yeah, kweli kweli.
Ningekuja kwa kila kitu kifanyike alafu ndo nifanye announcement.
Ndio useme. Yeah.
Kwa sababu vile nilifanya announcement basi watu wakaanza kutarajia.
Yeah.
Lakini unfortunately nilikuwa nafanya kazi na watu ambao walikuwa a bit hesitant. Hawakuwa wako tu, hapo kule hapo kule.
Yeah. Kama wanajaribu hivi nini, yeah.
Exactly. So nikishinda nikiongelea na hakuna kitu watu wanaona, basi nakaa muongo.
Mm.
So nikasema, you know what, let me just acha tu niachane nazo.
Sure. Yeah.
Nikipata time kama mimi mwenyewe nitafanya mimi mwenyewe.
Utafanya. Yeah.
So yes, ni kitu nataka sana kufanya.
Mm.
Though nimeona sasa kuna wasanii wengi sana wanafanya different things, different things.
Yeah.
Nataka kuja na something very unique.
Okay.
So hopefully by next year kuna line nitakuwa nimeachilia probably, lakini sitakwambia ni nini ndo nisianze kuambiwa tena, ah, mbona ulisema tena unaleta.
Okay. Yeah. Tusiwe na matarajio na kukuuliza sana, unakuwa inakutesa tena.
Exactly, yeah. Exactly. Pia inanipatia pressure na kuna vitu vingi sana nataka kufanya.
Yeah, kweli. Mm.
Yeah.
Okay. Sasa kuna kipindi hapa kati vyombo vya habari vya Kenya, sisi wenyewe tulikuwa tunaandika sana kuhusu maisha yako ya mapenzi. Tukamjua shemeji yetu ule msauzi nini. Okay. Bado uko naye na mipango ikoje?
Bado tuko pamoja.
Okay.
Pete ndio hiyo umeona?
Ah, hongera sana. Hongera sana. Kumbe jamaa amehalalisha kabisa.
Ah, amehalalisha kila kitu. Sasa tunangoja tu kufanya the official wedding.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini sasa of course, unajua familia zimetoka different cultures, alafu pia ni moja South, wengine East Africa.
Mm. Yeah.
So pia kujaribu kufanya coordination. Hatujui kama tutafanya wedding mbili, moja huku moja nyingine kule, ndio at least, sababu hiyo wedding ni ya familia, eh?
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Lazima familia iridhike.
Zihusike kwa kiasi.
Alafu sasa nyinyi ndio sasa mko na marriage yenu sasa.
Mm.
Ndio sasa nyinyi mko na ndoa basically.
Yeah.
So bado ndo tunajaribu kufine tune kila kitu ndo tuweze kujua What exactly tutafanya ndio watu wasikasirishwe.
Yeah.
Yeah.
Sasa. So amekuwa akikaa Kenya kwa muda mrefu au?
Alikuwa naishi, or rather bado anaishi South Africa.
Ah.
Yeah. So yeye huja na Nairobi alafu narudi hivyo hivyo, so back and forth, alafu mi pia the same same thing.
Okay. Sasa. Yeah, unaenda lakini wewe usemi ukienda.
Exactly. Of course, sisemi, mbona niseme?
Wewe usemi wewe.